Kitabu cha Kutoka 20 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Mungu akasema maneno haya yote, akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Mstari wa 4, usijifanyie sanamu ya kuchongwa wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini ya dunia wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, nitawapatilizia wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao, nami nitawarehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Huyu ni Bwana ambaye anaongea maneno haya, na Mungu hapa anaongea na wana wa Israeli akiwaambia wasiwe na miungu mingine. Na huo ndio ujumbe ambao nataka tukaweze kuangalia leo katika zile dakika ambazo Bwana atatupa. Na ningependa ukajichunguze katika moyo wako, ukaangalie kama kuna miungu ambayo ungekuwa unaabudu, aidha ni asirini ama ni miungu ambayo inaonekana kwa macho. Kwa sababu leo nataka tukaweze kuongea kuhusu miungu hiyo ambayo haikuumba mbingu na dunia, miungu hiyo ambayo imekufa. Kwa hivyo kama ujue unaabudu miungu hiyo, na ndio manake Bwana akapeana sheria, kwa sababu hii ni sheria. Na mpendwa, ni vizuri kujua wakati Mungu anapoongea, anapokuwa serious. Unajua kuna wakati mwingi ama kuna wakati Mungu anaongea maneno unasikia this is very critical, this is very serious. Ni kama vile baba yako nyumbani anaweza akawaita kikao kama watoto. Maneno haya yaliandikwa miaka ile, yaliandikwa ili sisi tujifundishe na maneno haya. Hayakuandikwa tu na tukiyasoma tunawachana nayo, lakini yaliandikwa ili sisi katika kizazi hiki neno hili tukaweze kulifanyisha kazi. Kama Mungu amesema msiwe na miungu mingine ila mimi, ako na sababu. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini kwa kutokusikia, Biblia inasema kwamba atawarehemu maelfu elfu wanaompenda. Kwa hivyo kuna watu ambao wataadhibiwa kwa sababu ya kutompenda Mungu na kutokuitii sheria yake. Kwa sababu hivi leo watu wengi wanaabudu masanamu. Wengine wameweka kwa nyumba zao, wanaabudu hiyo miungu. Lakini nataka ujue ya kwamba hiyo ni miungu ambayo imekufa. Hiyo ni miungu ambayo haikuziumba mbingu na dunia. Na ndio manake Bwana anasema usiwe na miungu mingine ila mimi, kwa sababu yeye ndiye muumba wako na yeye peke yake Jehova, yeye ndiye aliyeziumba mbingu na dunia. Na kwa hiyo leo nataka tukaweze kuwa na ujumbe ambao unasema ya kwamba hiyo miungu imekufa, wacha kuiabudu, kwa sababu haitakuletea baraka, kwa sababu haitakuletea uzima, kwa sababu haitakuletea wokovu wowote. Miungu hiyo ni miungu iliyokufa. Kama kuna miungu ambayo umeweka kwa nyumba yako, unaenda mahali pale unaisujudia. Kama kuna miungu ya kuchongwa imewekwa, aidha ni ya kuchongwa ama ni ya rangi ama imefanywa nini, lakini ni miungu ambayo imekufa. Mpendwa, jiangalie na ukaangalie kizazi chako, kwa sababu watu wengi katika ulimwengu huu ambao tuko nao wakati huu wanasujudia masanamu.
Si eti hawalijui neno, lakini wanalipuuzilia neno la Mungu. Miungu samahani, masanamu, miungu ya miti, miungu ya mawe. Wengine wanaabudu pesa zao. Juzi nimesikia watu wakisema hakuna Mungu kwa sababu ako na pesa, naye Mungu akawaonyesha yuko. Wengine ni maserebu wanaabudu umaarufu wao, na wengine ni dini za uongo. Lakini leo mpendwa, nakuja kwako na nataka nikaweze kuongea hii leo kuwa hiyo miungu ni miungu iliyokufa, ni miungu haifai kuabudiwa, ni miungu itakayokuletea shida kwa jamii yako na maisha yako. Hiyo miungu haina uzima, hiyo miungu haina nguvu, hawana mamlaka yoyote. Ila tu kuna mmoja ambaye nataka nikuambie habari zake, mmoja tu ambaye ni Mungu. Mungu pekee ndiye aliye hai hata milele. Jina lake anaitwa Jehova. Jina lake anaitwa Jehova. Yeye ndiye aliyeziumba mbingu na dunia. Yeye aliyekuweko, yeye aliyoko leo, na yeye atakuwako kesho na hata milele na milele. Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Huyo ndiye Mungu ambaye anasema kwamba msiwe na miungu mingine, msiabudu miungu mingine ila mimi. Jina la Bwana litukuzwe. Na kwa hiyo nataka tukaweze kuingia na tukaweze kutazama leo neno la Mungu na kufichua udhaifu wa miungu iliyokufa. Hiyo miungu nataka tukafichue udhaifu wa hiyo miungu, kwa sababu iko na udhaifu. Hiyo miungu ambayo unaabudu iko na udhaifu. Tukafichue udhaifu wa miungu hiyo iliyokufa, huku tukiinua juu, tukiinua ukuu wa Mungu, ukuu wa Mungu wetu Jehova Rabi Ratayandu, tukiinua oh, Mungu pekee wa kweli na aliye hai hata leo. Mungu huyo aliyeziumba mbingu na dunia, Mungu huyo ambaye anajua. Hebu tafakari ukuu wa Mungu. Hebu jiulize mahali umeketi. Tunaona kule mbinguni kuna mawingu. Umewahi jiuliza mawingu yale yameshikiliwa na nini ili yasianguke? Yeye peke yake, yeye Jehova ndiye anajua the pillars ambazo zimeishikilia dunia amezificha wapi? Sababu kama hakuna pila, nyumba inajengwa na pila, na yeye Mungu ndiye anajua pila zilizoshikilia mbingu isiboromoke ziko wapi. Huyo Mungu anaitwa Jehova na anaishi. Hallelujah. Point number 1. Miungu hiyo iliyokufa haiwezi kuongea, haiwezi kuona na haiwezi kusikia. Point number 1. Andika. Kitabu cha Zaburi 115 mstari wa 4 hadi mstari wa 8. KJV Bible. Sanamu zao ni fedha na dhahabu, kazi ya mikono ya mwanadamu. Sanamu zao ni fedha na dhahabu, kazi ya mikono ya mwanadamu. Zina vinywa lakini havisemi, zina macho lakini hazioni, zina masikio lakini hazisikii. Sasa utaabudu kimungu kenye hata hakiongei, unafanya kazi gani sasa? Zina mapua lakini havinusi, vina mikono hivyo vimiungu vina mikono lakini haviwezi vikashika kitu.
Angalia, Mungu wetu aliumba mbingu na dunia, akamuumba mwanadamu kwa mfano wake, kwa mkono wake. Vina miguu tu pia, lakini haviendi, havitembei. Kwa hivyo ni kimiungu, ukikiweka hapo utakuwa unakuja kukipanguza vumbi. Hapo ulipokiweka utakuwa unakuja kukipanguza vumbi, kwa sababu hakiendi, hata hakiogi hicho kimiungu. Imagine, vina midomo lakini hata haviwezi vikasema. Kila mmoja ambaye anatumainia hiyo miungu anatumainia koo lake mwenyewe, sababu havisemi. So anasema kwa niaba yavyo, anasema kwa niaba ya hiyo miungu ambayo anaabudu. Bwana asifiwe sana. Na kwa hiyo Biblia leo inatufundisha, ama neno la Mungu linatufundisha kwamba haya masanamu ni miungu ya uongo, ni miungu iliyotengenezwa na mwanadamu. Utaabuduje kitu ambacho kimetengenezwa na mwanadamu kama wewe? Hiyo miungu hakuna uhai ndani yake. Watu huabudu masanamu, watu mashuhuri, pesa zao na hata tamaa zao wenyewe. Lakini mambo haya hayawezi kuona, hayawezi kusikia. Haya mamiungu hayawezi kusema. Ni miungu wafu, ni miungu iliyokufa. Lakini Mungu wetu yuko hai. Mshangilie Bwana kwa sadaka za makofi. Sema haleluya, kwa sababu Mungu wetu yuko hai na Mungu wetu anaishi. Jina la Bwana lipewe sifa. Kitabu cha Yohana 10 na mstari wa 27 inasema kwamba kondoo wangu huisikia sauti yangu. Kwa hivyo anaongea, Mungu wetu anaongea. Jambo lingine, Methali 15 mstari wa 3 inasema kwamba macho ya Bwana yako kila mahali, Mungu wetu anaona. Jina la Bwana lipewe sifa. Jambo la tatu, anasikia. Petro wa kwanza 3:12, kwa maana macho ya Bwana huelekea kwenye haki na masikio yake husikia maombi yao. Kwa hivyo Mungu, unapoenda mbele za Bwana, huyu Mungu wetu anasikia maombi yako. Jina la Bwana lipewe sifa. Namba 2, miungu hiyo iliyokufa haiwezi kukuokoa. Na ndio ujue haiwezi kukuokoa. Angalia wakati Mungu alipiga Misri na pingo la kuwaua wale wazaliwa wa kwanza. Farao alijaribu kuwekelea yule mtoto wake kwa ile miungu yake, lakini haikuwa na nguvu ya kurudisha uhai wa yule mtoto. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo haina uhai wa kuokoa. Isaya 55 mstari wa 20, Biblia inasema kwamba kusanyeni mje karibu pamoja, ninyi mliookoka wa mataifa. Hawana maarifa wa usimamishao mti wa sanamu yao ya kuchonga na kumwomba Mungu asiyeweza kuokoa. Ni maneno yaliyoje haya, maneno mazito. Hawana maarifa wasimamishao mti wa sanamu yao ya kuchongwa na kumwomba Mungu asiyeweza kuokoa. Miungu ya uongo hudanganya, lakini haiwezi kuokoa. Inakudanganya ya kwamba ukienda pale inasikia, inakudanganya, inakudanganya ya kwamba ukienda pale inakusikia. Haisikii, haiwezi kukuwekelea mkono, haijibu maombi, haiongei, inakudanganya. Na kwa hiyo mamilioni ya watu huabudu masanamu na manabii wa uongo, sababu pia manabii wa uongo ni mamiungu yaliyokufa, sababu wanaongea uongo, wanakudanganya. Na falsafa za kibinadamu, wakifikiri watapata amani na wokovu, lakini Biblia inasisitiza ya kwamba hakuna wokovu katika miungu hiyo ambayo ni miungu iliyokufa. Lakini Yesu Kristo yeye ni Mwokozi wa ulimwengu. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa maana Mungu aliupenda ulimwengu Kwa maana kwa jinsi hii Mungu aliupenda, Yohana 3:16, kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtuma mwanawe wa pekee ili amwaminie aokolewe, asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo Yesu Kristo yeye ni Mwokozi wa ulimwengu. Matendo ya Mitume 4 mstari wa 12. Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina lingine chini ya mbingu waliopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo, isipokuwa ila tu jina la Yesu. Haleluya! Jina la Yesu Kristo pekee ndilo ambalo jina lililoinuliwa na Mungu, na hilo ndilo jina ambalo mwanadamu alipewa ili akaokolewe kwalo, jina la Yesu Kristo. Yohana 14 mstari wa 6, Yesu anasema kwamba mimi ndimi uzima, mimi ndimi njia ya kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa mimi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na kwa hiyo, hiyo miungu ambayo wewe unaabudu, hiyo miungu ambayo imekufa, inakupatiaga tu matumaini yenye hayapo. Lakini Yesu anakupatia matumaini ya milele na anatoa uzima wa milele na milele. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sehemu ya tatu ni kwamba hiyo miungu ambayo imekufa itaangamizwa. Sasa hii ni very serious. Yaani wewe unaabudu kitu ambacho kitakuja kiangamizwe. Dunia hii itakapoangamizwa, hikio kimiungu pia nacho kitaangamizwa na Jehova, kwa sababu yeye ndiye tu Mungu pekee aliye hai. Praise the Lord. Jeremiah 10 na mstari wa 11, maandiko yanasema kwamba mtawaambia hivi, miungu hiyo isiyofanya mbingu na nchi, hiyo itaangamia katika nchi na chini ya mbingu hizi. Huyu ni Yeremia anasema kwamba mtawaambia, na ni kweli ninawaambia ninyi wenye mnaabudu masanamu, ninawaambia leo ya kwamba hiyo miungu itaangamizwa. Hiyo miungu isiyozifanya mbingu na nchi, hiyo miungu ambayo wewe unaabudu, hiyo miungu itaangamia katika nchi na chini ya mbingu hizi. Kila miungu ya uongo, kila nguvu za kishetani, kila aina za masanamu zitatupwa chini, zitateketezwa kwa moto. Yesu atakaporudi, mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana na Mungu wa hiyo miungu, jina la Bwana lipewe sifa. Na Mungu wa hiyo miungu ataviharibu hivyo vimiungu, kila kimiungu kwa uongo. Hawatasimama mbele zake, hawatastahimili ukuu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Kama neno hili limekugusa, si ubadilike, umpokee Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ufunuo 19 mstari wa 10, Ufunuo 19 mstari wa 16. Biblia inasema ya kwamba naye ana jina ambalo limeandikwa katika vazi lake na paja lake, Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Wafilipi 2:10 na 11, ili kwa jina la Yesu Kristo kila goti lipigwe na kila ulimi utakiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana. Ndiyo, hata hiyo miungu yenye wewe unaabudu, hiyo miungu itakiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Jina la Bwana lipewe sifa. Oh, haleluya. Katika hizo dini za uongo hakuna sanamu na hakuna miungu iliyokufa inaweza kusimama mbele za nguvu za Yesu Kristo. Kila dini ya uongo, waabuduo masanamu na nguvu zao hazitoweza kusimama mbele za mfalme. Sehemu ya nne ambayo ni muhimu sana kwa maisha yetu, mtumikie Mungu aliye hai. Achana na hiyo miungu. Achana na miungu sasa. Achana na hiyo miungu yenye haisikii, yenye ikianguka haiwezi ikasimama, achana nayo. Sasa kata kauli na kumtumikia Mungu aliyekuumba na aliyeziumba mbingu na dunia. Kwa hiyo ikiwa miungu hiyo ni miungu iliyokufa, basi kwa nini wengi bado wanaitumikia? Kwa nini watu wanainamia vitu ambavyo havina nguvu? Haya ni mambo ambayo nimekuwa nikiandika tu. Jina la Bwana lipewe sifa, ili tukaweze kusaidiana. Kwa nini watu wengi wanaabudu hiyo miungu iliyokufa? Kwa nini watu wengi bado wanaitumikia? Kwa nini watu wengi wanainamia vitu ambavyo havina msaada katika maisha yao? Ni kutokuelewa ama ni kupuuzilia neno la Mungu. Na kwa hiyo leo ninakuita muache, uachane na kila masanamu. Hayo mamiungu ya sanamu. Leo Bwana amenituma nikuite ili tukaweze kumtumikia Mungu pamoja. Tukamtumikie Mungu wetu aliye hai tukiwa pamoja. Jina la Bwana lipewe sifa. Joshua 24 mstari wa 15 katika kitabu cha KJV. Joshua anasema hapa, chagueni leo mtakayemtumikia, lakini mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Joshua anawapatia watu nafasi wachague, kwa sababu Mungu already ameongea na amewaambia hiyo miungu itaangamizwa, na kwa hiyo wanaendelea kuiabudu. Na sasa Joshua akakata kauli akasema, mchague kenye mtatumikia, mimi huko siko, lakini mimi na nyumba yangu tumechagua kumtumikia Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Yakobo, yeye Baba wa mbinguni aliyeziumba mbingu na dunia. Na kwa hiyo Mungu anawaita watu wake warudi kwake. Mungu ni mwenye huruma na rehema za Mungu ni nyingi, na Mungu hangependa hata mmoja akaangamie. Na kwa hiyo anawaita watu wake ili wakarudi kwake. Je, utamtumikia Mungu aliye hai au utaendelea kushikamana na miungu iliyokufa isiyoweza kuokoa? Mtu wa Mungu, rudi ukamtumikie Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na kwa hiyo mpendwa, ni vyema ukakatae miungu ya uongo. Na kwa hiyo ikiwa kuna mambo katika maisha yako ambayo yamechukua nafasi ya Mungu, yakomboe, yaache. Kunaitwa kufunga wito ama kuchukua hatua na kukata kauli. Kama kuna kitu ambacho kimeinuka katika moyo wako kikajiinua zaidi ya Mungu, kiondoe ili uso wako na ili maisha yako yakaweze kumuona Mungu. Jisalimishe kikamilifu kwa Yesu. Yeye peke yake ndiye njia ya kweli na uzima, hakuna mwingine. Hiyo miungu haitakupa uzima. Na kwa hiyo utangazie ulimwengu ya kwamba umekutana na Mungu. Nena kwa ujasiri na kujulisha ulimwengu miungu hiyo ni miungu iliyokufa, lakini Yesu Kristo anaishi milele na milele. Tangazia wengine nao wakaweze kujua ya kwamba umekombolewa kutokana na uharibifu wa miungu hiyo itakapoharibiwa, na kwamba umejua ukweli wa neno la Mungu ni kwamba hiyo miungu ni miungu iliyokufa na haitosaidia. Kitabu cha Ufunuo 1:18, kitabu cha KJV kinasema kwamba mimi ndiye aliye hai, nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele. Amina. Nami ninazo funguo za kuzimu na za mauti. Chaguo ni lako. Haleluya! Mtumikie Mungu aliye hai. Yesu yu hai na anatawala milele. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na kwa hiyo mpendwa, Biblia inasema kwamba tukifunga, mimi ndiye aliye hai, Yesu Kristo yuko hai, nami nalikufa, nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele. Amina. Nami ninazo funguo za kuzimu na za mauti. Acha tuombe. Baba yetu wa mbinguni, kwa jina la Yesu tunakupenda na tunakuabudu. Umenituma Bwana ili nikaweze kulinena neno lako na maisha ya watu wako, Na Bwana, nimenena kulingana na vile ulivyoniambia, ya kwamba nikawaambia watu hawa, hiyo miungu ambayo wanayoitumikia, hiyo miungu ya dhahabu na fedha, hiyo miungu ya kuchongwa, hiyo miungu ya miti, ni miungu iliyokufa na ni kazi ya mwanadamu. Mungu, na ungependa na ni matamanio ya moyo wa Mungu ya kwamba watu hawa wakaachana na hiyo miungu wakakurudia wewe siku ya leo. Jehova, ni asante kwa sababu ya neno lako. Roho Mtakatifu wa Bwana, ni asante kwa sababu ya neno lako. Ninatumaini ya kwamba neno hili atakayelisikia litambadilisha kwa jina la Yesu. Kaa pamoja nasi, msaidie mtazamaji wangu kukata kauli ya sawa, kusimama na msimamo wa sawa, aachane na hiyo miungu ya kidunia, hiyo miungu iliyokufa, na akakurudie. E Mungu uliyemuumba, ni kwa ajili ya wakati kama huu. Ninakupenda na ninashukuru jina lako. Kwa jina la Kristo Yesu Mwokozi wetu nimeomba, amen. Kwa hiyo mpendwa wa Bwana akubariki, na unapokata kauli ya kuangamiza hiyo miungu, Gideoni alipo bomoa ile Ashera ya baba yake, wale wazee walikasirika na wakataka kumpiga, lakini baba yake akamwambia, kama hii miungu ni miungu ya kweli, wacha ikajipiganie. Lakini haingeweza kujipigania sababu ni miungu ambayo imekufa. Usikae kama wale watu waliokuwa wanaabudu hiyo miungu ambayo imekufa. Kwa hivyo unapokata kauli na kutokutumikia hiyo miungu tena, Bwana akubariki. Na ninakwambia kwamba utaona ubadiliko katika maisha yako. Utaona mabadiliko katika maisha yako utakaporudi na kumtumikia Mungu wa kweli aliye hai na aliyeziumba mbingu na dunia. Majina yangu naitwa Mchungaji Joel. Ninakupenda na ninakuombea. Shalom hadi wakati mwingine. Bwana akubariki. Amen.